Mabaharia ambao tunaowapa mzigo na kwenda nje ya nchi ni kwamba wao kule wanakuja hapa na madai kwamba wako karantini. Wakifika kule wanafanya kazi kama watu ambao walioko karantini. Hususan Kalemie ni kwamba tumepokea taarifa kwamba boti lililokuwa linapakuliwa na watu 22 hadi 30 sasa hivi wanalipakua watu 8. Na wale mabaharia ambao walioenda na chombo ni kwamba wanakaa kwenye maji au wanakaa ndani ya chombo bila ya kutoka. Sasa ni kwamba wao kwanza mabaharia ambao wanaotoka hapa kwenda kule, kule wanaenda kukaa kwenye karantini. Alafu wakirudi hapa tena tunawaweka tena karantini. Wakati kule hawana mjumuiko na watu ambao ni watu wa aina nyingine tofauti na wao ambao walio kwenye chombo chao. Sasa hichi tumekiona kwamba wao wanakula karantini mbili, karantini ya Kongo na karantini ya huko. Sasa kwetu inatuia ngumu kwa sababu tayari tunaona kwamba tunakaa muda mrefu bila kukutana na watu ambao sisi tunafanya nao kazi.
Kidudu na kuanza kuonyesha dalili inachukua siku 2 hadi siku 14. Kwa hiyo leo unaweza ukamweka mtu karantini hana dalili zozote, ndani ya siku 8, 9 mpaka 14 akawa amepata kuonyesha dalili. Na pale anapoonyesha dalili ndio sisi tunamchukua kwenda kumpima. Sasa hao wenzetu wanaosafiri kwenda eneo lingine ambao tayari kuna haya maambukizi, wakirudi hapa, utaratibu tulioweka ni kwamba awekwe sehemu maalum ambapo wataalamu wa afya watakuwa wanampima kila siku afya yake na kuangalia kama ana dalili zozote. Inapobainika kama ana dalili zozote, tunamchukua tunampeleka kwenye kituo kingine kwa ajili ya matibabu. Baada ya zile siku 14 tunamwachia tukiwa na hakika kwamba angekuwa na hivyo vijidudu ndani ya siku 14 tungeonyesha kama anaonyesha dalili zozote. Lakini baada ya siku 14 tunamwandikia cheti, tunamruhusu sasa kuendelea na shughuli zingine, aidha kwenye jamii asije akaambukiza, au kule anakoenda pia kuna sheria ambazo zinatuongoza. Asije akatoka hapa na vijidudu ikaenda nchi jirani akapeleka ugonjwa akatulalamikia mliwaruhusu watu wanaumwa ndio wametuletea maambukizi. Kuna sheria ya mwaka 2005 ya kimataifa kuhusu masuala ya afya. Kwa hiyo utaratibu huu umewekwa kuzingatia kwamba ndani ya hizo siku 14 zina maana yake, si kwamba ni sisi tumejiamlia, ni swala la kitaalamu. Ukisema siku 2, siku 8, siku 6 haitawezekana. Ni lazima atimize siku 14, na pale tuna fomu maalum ambayo tunamjazia, anakuwa na kile kibali kwamba nimemaliza siku 14, sasa akiingia huku tukimkuta hana shida.
Mambo tuliyoyaona ni kwamba kwanza hapa hapafai kuwa karantini. Tumeelewana jamani? Tusimamie msimamo wetu ule ule wa maeneo ambayo tumeyatambua kwa ajili ya karantini. Hawa watu wasafirishaji, si mabaharia, masarahange, wote wapelekwe kule. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, siku 14 za mwanzo hizi ndio changamoto. Lakini zikishatimia hizi zitakuwa 14 leo, kesho 14, kesho kutwa 14. Kwa hiyo itakuwa kitu cha kawaida tu. Sababu hapa nyi wote mmeona hapa haiwezekani hapa. Kuna watu wana viboti vidogo hao. Kuna watu wanaweza kuogelea hapa. Wewe utakaa polisi umekaa juu kule unalinda, jamaa anaingia anaogelea, anavaa track yake sijui swimsuit sijui nini, anakwenda zake huyo. Tutakuwa tunafanya mchezo wa kitoto tu. Tumeelewana jamani? Nafikiri na ninyi mmeliona hilo kutoka ngazi ya wilaya na sisi ngazi ya mkoa. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza nao. Swala hili ni janga la tena sio la kitaifa tu, la kimataifa. Na maelezo tumeyapata. Kule wakienda wanawekwa karantini. Na pengine kule hazifiki siku 14 kwa sababu wanajua kama mnalo nendeni mkaliache huko huko kwenu. Bora nyinyi sisi mmetuachia mzigo. Wao wanapendekeza na sisi tufanye siku hata kama ni 6, akipata mzigo tumpeleke kule. Mtaalamu ametuambia yako makubaliano ya kimataifa. Usihamishe ugonjwa kupeleka kwa mwenzako. Lawama zinakuwa sio hazitaishia Tanzania. Itahusika na Umoja wa Mataifa na kwingineko. Sisi hatuko tayari kufanya hivyo. Lakini lingine, hizo sehemu tulizoweka karantini, Bwana Mheshimiwa DC, tuzisimamie. Simamia hizi sehemu tulizosema ni za karantini, ziwe karantini kweli. Na hadi sasa mambo ya kusema si allowance, hakuna allowance. Ni kazi ya kitaifa, ni kazi ya ulinzi.
Kama itakuja kutokea allowance huko mbele, mambo mengine hayo. Umesikia wewe bwana? Sio unaweka askari unaanza kudaidai allowance hapo. Hii sio UNHCR, hii ni Tanzania. Kwani kazi ya polisi si ulinzi au imebadilika? Kwamba kila polisi akipelekwa kwenye lindo lazima alipwe. Wewe ukiwaleta kwangu pale wanalipwa. Sasa simamia bwana. Na sisi viongozi wengine ngazi zote tuwe tunakagua. Hili jambo sio dogo jamani. Kwa hiyo hapa tumekubaliana kimsingi bwana, hapa hamna karantini. Akiingia kapteni na sarahange wake karantini 14 days, wakipatikana wagonjwa wasimamiwe matibabu, wakipatikana wazima waruhusiwe warudi kwenye maboti yao. Maelekezo haya yanakwenda yanabadilika mara kwa mara, lakini ni maelekezo ya kimazingira wakati mwingine. Singida hawana boti, tumeelewana? Hawana meli, hawana boti. Sisi tuna meli, tuna boti. Mazingira hapa tunayaona. Crew ya meli moja au crew ya boti ina makapteni na masarahange sio chini ya 8. Tumeelewana jamani? Je, uachie watu wote 8 hao? Wakipimwa tu kajoto kale basi uachie wazagae mjini huko. Tumeambiwa kwa siku wakati mwingine zinaweza kuingia boti 8. Si ndivyo tumeambiwa? Sasa 8 mara 8 kwa mfano watu 64. Unafanyaje? Sisi hatupingi maagizo yanayotoka ngazi za juu, lakini na sisi tunayo nafasi ya kuangalia mazingira gani tunafanyia kazi. Kwa hili la boti kusema uachie watu 8 mara 8 watu 64, si ndio? Kwa siku waingie tu humu mjini, na kesho waingie boti 8. Na ujue umo ndani ya boti tofauti na malori hayo unaosema yatabeba watu watatu, kwa maana ya dereva, utingo, labda na mtu mwenye mzigo. Tena hata swala la mtu mwenye mzigo nalo limejadiliwa juzi kwenye kikao sisi na waziri mkuu, kwamba yupo uwezekano wa mtu mwenye mzigo akabakia huku akaagiza mzigo ikaenda huku. Kwa hiyo unazungumzia truck moja watu wawili, hapa watu 8, lakini ndani humu mna abiria humu. Sisi Kigoma hapa hatuna meli ya abiria, si ndio jamani? Iko meli ya abiria sasa hivi hapa. Kwa hiyo abiria wote wanakwenda Kongo na Burundi wanatumia hizi hizi nani? Hii meli za mizigo. Na wao fikiria meli moja ikaja na watu labda 20. Wote ukawaachia au 28 ukawaachia wakaingia huko. Tutakuwa salama hapa?